2027 itafanya Ruto ikuwe one term president. Unajua watu wengi hawaelewi kwa nini tunasema Ruto one term president. Wanadhani tunacheza ile mchezo ya watoto wadogo. Hii mambo ya one term sio mchezo, sio mchezo. William Samoei Ruto anaenda nyumbani. So kama we bado uko hapo unaimba two term, na mwenye anakwambia uimbe two term, yeye analipwa, analipwa na William Samoei Ruto, na yeye anakuja kwa ground anakuambia imba two term, na wewe hujalipwa. Unalipwa nini? Unalipwa nini? Sisi tunapigania haki ya Wakenya, tunataka Wakenya wapate haki yao. William Samoei Ruto anaenda nyumbani. Kwani William Samoei Ruto anaenda nyumbani? First thing, William Samoei Ruto alidanganya watu wakati alikuwa anapishwa. During in of William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alisema within 100 days ameregesha nchi ikue vile Kibaki alikuwa anaendesha nchi. Kumbe Wakikuyu waliweka Nyang'au hapo. Nyang'au. Nyang'au akaanza kwa umma, kwa umma, kwa umma. William Samoei Ruto ameuma Wakikuyu. Eh? Karibu wote wale ambao walikuwa na zile biashara kubwa kubwa wameumwa karibu wote. So watu wa Mount Kenya walituwekea Nyang'au kwa kiti, Nyang'au kwa uongozi, Nyang'au William Samoei Ruto. So ni kazi lazima tufanye kwa bidii William Samoei Ruto aende nyumbani. Mfano, house levy. Hii house levy inaenda wapi? Wakenya, umewahi jiuliza hii house levy inaenda wapi? Kwa sababu sahii Wakenya wale ambao wanafanya kazi ni almost 30 million. 30 million mtu anakatwa house levy 1.5% of his or her salary. Eh? Hiyo pesa inaenda wapi yote? Haya, SHA. Wakenya wanalipa SHA kila mwezi. Eh? Kila mwezi. Kila mwezi. Eh? Alafu wewe hapo unatuimbia one term, unaituimbia two term, two term. Talanta Stadium is a scam.